Karibu sana ndani ya Skills Path Networks. Tupo hapa kwa ajili ya kupeana elimu na kushirikishana katika mambo ambayo ni ya msingi sana katika kujenga jamii ambayo ni bora sana. Kuna swali ambalo huwa linaulizwa na wazazi wengi kwamba kwa nini watoto hukosa adabu? Na kwa nini wakati mwingine mtoto hawasikii kabisa hata pale wanapoadhibiwa? Inakuwaje mtoto anakuwa hivi? Lakini anakuwa na nidhamu mbele ya mzazi, lakini akiwa mbali na wengine huwa anakuwa na tabia nyingine tofauti na mzazi anavyozifahamu. Ndio maana inatokea kesi kwamba mtoto amefanya hiki, mzazi anasema haiwezekani. Kumbe kuna jambo la msingi ambalo inabidi tulifahamu, ni kwamba tambua kwamba shirikiana na mtoto na usishindane naye. Hii ni kauli ni ya msingi sana. Tushirikiane na watoto wala tusishindane nao. Hata hivyo, tumejaribu kuonyesha kwamba mtoto akikosa adabu haitokei kwa bahati mbaya. Kwa sababu kwanza hazaliwi na msukumo wa kushindana wala kumkosea adabu mzazi. Badala yake huzaliwa na fahari ya kumpendeza na kushirikiana na mzazi. Kwa mfano, mtoto hufurahia mzazi anapocheza naye, anapomkumbatia, anapomrusharusha kwa furaha na hata anapomtania. Matendo yanayoimarisha ukaribu huu na mzazi kwa kawaida humsaidia mtoto kujisikia salama na anakuwa hasa hana sababu ya kuwa na wasiwasi na usalama wake, akiamini wanaomzunguka ni watu ambao wanaaminika. Utulivu wa namna hii unajenga hali ya kushirikiana na mzazi inayomfanya kuwa msikivu. Lakini kadri mtoto anavyokuwa kimwili, mara nyingi mzazi hupunguza jitihada za kushirikiana naye. Kama alizoea kucheza naye, anaanza kusita kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya. Wakati mwingine mtoto mwingine huzaliwa, mzazi huyu hujikuta akitumia muda mwingi kumpa ushirikiano mtoto mchanga kabisa aliyeongezeka kwenye familia. Tena anamwambia nafasi yako tayari iwe, nafasi yako imechukuliwa. Sasa jitihada hizo za kumfurahia mtoto mchanga hufanyika katika mazingira ambayo mtoto mkubwa anayeanza kujisikia umbali na wazazi wake akishuhudia. Hali kama hizi zinamjengea uhitaji mkubwa wa ndani kwa ndani. Mtoto anakuwa na shauku ya ukaribu usiopatikana. Ukaribu unapokosekana huchochea jitihada za kuziba pengo. Mojawapo ni ya jitihada hizo ni kufanya vituko ambavyo mzazi anaweza kuvitafsiri kama kukosa nidhamu. Ni vizuri kutambua kuwa mtoto anapofanya hivyo, nia yake hasa si kumuudhi mzazi. Hapana, hawezi kutaka kumuudhi mzazi kwa sababu kwa asili na shauku ya kushirikiana naye. Anataka ashirikiane na mzazi. Kwa hivyo, jambo la kwanza kabisa ili mtoto usiweze kushindana naye, uweze kumjenga katika nidhamu ambayo amezaliwa naye, usipuuze hisia za mwanao. Ni jambo la kwanza. Mara nyingi mtoto utafsiri yale anayotendewa kwa namna inayoweza kuwa na upotofu. Unaweza kufanya kitu kidogo pasipo na nia mbaya, lakini labda umeahidi zawadi na hujatekeleza. Labda umemkejeli mbele ya wenzake, labda umemwambia mtoto mwingine maneno mazuri na hujamwambia yeye. Kwako uliye mtu mzima huoni tatizo, kwa kujua hukuwa na nia mbaya. Unaweza ukaamua kupuuza vile anavyojisikia mtoto kwa sababu Unajua hayo anayefikiri hayana ukweli wowote ndani yake. Jambo la kuzingatia kwamba kuwa hisia hata kama zimejenga kwenye dhana potofu zinaathiri kwa kiasi kikubwa mtazamo wa mtoto. Na mtazamo potofu huongoza maamuzi potofu anayeyafanya mtoto. Mfano, mtoto anayeamini hapendwi hata kama kiukweli anapendwa atakuwa tayari kushindana na mzazi. Kushindana na mtoto mwenye mtazamo potofu kunaweza kuchangia kukuza tabia mbovu. Sasa somo hili linalenga kusisitiza umuhimu wa kuvaa viatu vya mtoto na kuelewa hisia zake. Anafikiri nini, anaamua nini na kwa sababu gani. Hata hivyo, katika kufanya hivyo ni muhimu kuchukua tahadhari tatu kubwa. Ya kwanza, kuepuka kumdekeza mno mtoto, kumdhibiti na kumwadhibu kupita kiasi. Haya ni mambo ambayo inabidi uyafanye katika kushirikiana naye. Tukienda katika kumdekeza mtoto. Kudekeza ni kumlinda mtoto kupita kiasi kwa lengo la kumfanya ajione mtu mwenye umaalumu usio wa kawaida. Wazazi wenye mtoto mmoja mathalani wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kumchukulia mtoto kwa umaalumu. Mtoto anadekezwa kufikia kujiona bora kuliko watu wengine. Unapomdekeza mwanao, kukumbuka kuwa unamtengenezea hatari ya kufanya amini usalama wake unategemea kiasi gani anajidekeza kwako. Hakuna mtu mwingine anayetegemea kwamba anaweza kunisaidia. Pia anaweza kujiona mtawala anayeweza kuendesha wengine anavyotaka yeye. Kwa upande mwingine, mtoto huyu ana uwezekano mkubwa wa kushindwa kufanya vitu vingi bila msaada wa mtu mwingine. Upungufu anaoweza kufanya maisha yake yawe magumu pindi atakapoondoka nyumbani. Ili kuepuka kumdekeza mtoto, punguza kumuonea huruma, mpe nafasi ya kukabiliana na magumu, na hata kama ikibidi kuumia kidogo kwa lengo la kujifunza maisha halisi. Usimnyime mwanao maumivu, lakini pia usimuumize bila sababu. Mpe pia kumdhibiti kupita kiasi, na hili jambo pia linaleta athari kubwa katika nidhamu. Kumdhibiti mtoto ni kumuongoza kupita kiasi ambacho haumpi nafasi ya kushiriki kufanya maamuzi. Kile anachofanya mtoto ni matokeo ya amri zisizotoa nafasi ya majadiliano. Atakwenda wapi, asome nini, atapenda nini, yote haya ni juu ya mzazi. Mtoto anayedhibitiwa namna hii anaweza kuonekana ni mtu mwenye nidhamu kwa nje, lakini kama mwanadamu mwingine, ndani yake kuna kuwa na kiu ya kujiona ni mtu mwenye maamuzi ya maisha yake. Mtoto huyo anapopata nafasi ya kufanya vitu vyake mwenyewe, mara nyingi hufanya makosa mengi sana. Papara ya maamuzi ambayo mara nyingi huwa kinyume na matakwa ya wazazi inatokana na ukweli kuwa hajiamini, hajajengewa kuamini, kujiamini, lakini pia kuuamini uwezo wake, ingawa ndani kuna kuwa na shauku ya kuthibitisha kuwa anaweza kufanya maamuzi. Ili kukabiliana na athari za kumdhibiti mtoto mwanao, jitahidi kumpa uhuru wenye mipaka kulingana na umri alionao. Mpe nafasi ya kufanya maamuzi yanayolingana na umri wake. Nafasi yako kama mzazi ibaki kuwa kumhakikishia usalama wake na kumhakiki maamuzi anayofanya. Lakini pia unavyoweza kumwadhibu, unavyomwadhibu inajenga fikira mbaya au nidhamu mbovu. Mtoto anapoanza kushindwa kushirikiana na wazazi, ni kwa kawaida kwamba mzazi kutumia adhabu, mfano kumkemea, kumfokea, kumchapa, kumfinya, hata kumnyima vile anavyohitaji. Lakini unapomwadhibu hususan kwa adhabu kali, mtoto hujenga dhana potofu. Kwake adhabu maana yake ni Ni kwamba anaonewa, anajihisi kwamba sieleweki. Hisia hizi mara nyingi huambatana na woga wa kuogopa adhabu, hali inayoweza kumfanya alazimike kufanya vitu ambavyo anajua vinahitajika hata kama havianzii ndani yake. Mtoto anayeadhibiwa mara nyingi, mara kwa mara, hujenga sura isiyo yake kwa lengo la kumridhisha mzazi. Sura hii inaweza kupotea atakapokuwa mtu mzima au atakapoondoka nyumbani na kuanza kujitegemea. Upande mwingine wa adhabu ni mtoto huanza kujenga hisia za kisasi ndani yake. Anaweza kufanya vitu ambavyo kwa lengo la kushindana na matokeo ya kuathiri ukaribu wake na mzazi. Ni vyema kutumia adhabu kama njia ya mwisho kumsaidia mwanao, lakini mwadhibu mtoto kwa upendo na rudisha uhusiano baada ya adhabu. Kadhalika, usijenge mazoea ya kumwadhibu mwanao ukiwa na hasira. Na haya ni mambo ambayo ukiyazingatia yatamsaidia mtoto, lakini pia utakuwa unamuona mtoto wako kuwa na nidhamu ambayo iko ndani yake. Nikuhusie kwa mara nyingine kwamba nikukumbushe usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya subscribe hapo yenye alama nyekundu, lakini pia usisahau kushare mawazo haya. Somo hili ni zuri na imani umepata jambo ambalo unaweza kulitumia kuanzia pindi uliposikiliza somo hili. Karibu sana na kushukuru sana. Tukutane katika somo jingine kabisa. Asante sana. Bye bye.